Habari zenu, assalamu alaikum, naitwa Warda, karibu katika channel yangu na leo nitapenda kuwaonyesha ninavyotengeneza katlesi za cheese na tuna. Ni tamu mno, unachotakiwa kufuata ni maelekezo tu. Cha kwanza kabisa, chukua viazi vyako vitano, vimenye, bandika na chumvi na maji mpaka viive kabisa. Na wakati ukisubiri viazi vyako viive, chukua tuna vikopo viwili, weka katika bakuli, uwe umetoa maji au mafuta. Weka kitunguu saumu pamoja na limau, vyote kijiko kimoja kimoja cha kulia chakula. Changanya mpaka vikichanganyikana vizuri, then utaweka pilipili manga ya unga robo kijiko cha chai. Na baada ya hapo utaweka kotmiri kidogo tu kiasi pamoja na chumvi kidogo sana. Na baada ya hapo utachanganya mpaka vichanganyikane vizuri. Na vikishachanganyikana vizuri, utachukua mkono mmoja wa cheese kama unavyoona, utaweka cheese ambayo umeigrate, utaweka katika mchanganyiko wako na kuendelea kuchanganya. Na baada ya hapo, kama viazi vyako vitaiva, utavitoa jikoni, lakini hakikisha maji yote umeyatoa, au utatoa kiazi kimoja kimoja bila maji, ili uweze kuweka kwenye bakuli lako tayari kwa ajili ya kuviponda. Na baada ya hapo utaponda viazi vyako vikiwa vya moto, hivyo hivyo itakuwa ni rahisi zaidi kuviponda na vikiwa vimeiva zaidi. Na vikishapondeka haswa kama unavyoona viwe laini kabisa, ndipo utakapochukua carrot ambayo ni carrot moja tu umeigrate, utaiweka katika viazi vyako na kuendelea kuvichanganya kwa pamoja. Na baada ya hapo utachukua tray yako ya kuwekea katlesi, utainyunyiza unga wa ngano, itasaidia kwamba katlesi zisigande katika tray. Na baada ya hapo utaanza kutengeneza madonge kwa kuchukua donge moja la kiasi kwenye mkono wako na kuitengeneza bapa. Na baada ya hapo utachukua tuna na cheese, utaweka katikati ya viazi kama unavyoona ilo bapa la viazi, then utaanza kufunga ili tuna iwe katikati na iwe imefungwa na viazi, isiwe nje kabisa, yani iwe imefungwa na viazi kote. Kwa hiyo utafanya hivyo kutengeneza shape ya round unayotaka, na baada hapo utatumia maji kusawazisha sehemu ambazo zilizoachiana na donge lako la katlesi liwe soft, yani kusiwe na sehemu ambayo iko wazi wala nini. Kwa hiyo utachovya katika maji vidole vyako na kupaka paka hivi na inafukia hiyo uwazi ambao ulikuwa umeachiana, na utaendelea hivyo hivyo kwa mchanganyiko wote uliobakia kutengeneza katlesi zako. Na ukishamaliza, na kama sosi imebakia, unaweza ukahifadhi ukaja kutengeneza pizza, ukaja kutengeneza sandwich. Ni nzuri sana hii sauce kwamba kuwekea katika pizza au sandwich. Na baada ya hapo utachukua unga utanyunyiza juu, au unaweza ukaweka sehemu kama kwenye sahani, kwenye bakuli kwa ajili ya kuziingiza katlesi zako ziwe zote zimekuwa covered na unga. Yani unga huwe umeenea kote kwenye katlesi, ndiyo lengo la kufanya hivyo. Kwa hiyo utafanya kwa katlesi zote. Na baada ya hapo utachukua mayai mawili, utayavunja, utaweka kwenye kibakuli kama unavyoona. Then utaweka chumvi kidogo na kuyapiga mpaka yapigike. Na utaweka mafuta kwenye kikaango chako huku umekiweka katika moto mkali kidogo. Na mafuta yakishapata moto, utachukua katlesi zako utaziingiza katika mayai ambayo uliyopiga na kuanza kukaanga katlesi zako kama unavyoona. Na baada ya hapo ukishamaliza, utasubiri katlesi mpaka zianze kubadilika rangi, ziwe rangi ya brown, ndio uanze kuzigeuza. Na baada ya hapo pia utasubiri mpaka upande mwingine tena ubadilike uwe rangi ya brown, yai liive, ndio utaanza kuzitoa katlesi zako, itakuwa ziko tayari kwa ajili ya kutolewa.
Na hivyo utaendelea na process hiyo hiyo mpaka katlesi nyingine zilizobakia zote umalize kuzikaanga, na baada ya hapo utaweza ukazienjoy kwa sosi yoyote, kama ni chutney ya machicha, kama ni sosi yoyote ya mayonnaise, chochote kile ambacho utakipendelea kulia katlesi zako, huku ukiambatanisha na kinywaji chako baridi cha moto. Ni mapendekezo. Sina la ziada zaidi ya kuwaambia msisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Huu ndio mwisho wa upishi wetu. Tutaonana next time inshallah. Muwe na siku njema. Bye bye.